Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Tanzania Prisons dhidi ya Namungo Football Club na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Young Africans dhidi ya Geita Gold. Mchezo huu wa kwanza wa Tanzania Prisons, wao walikuwa wako nyumbani katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya wakiwakaribisha Namungo Football Club, na mchezo huu wa pili wa Geita Gold dhidi ya Yanga, walikuwa Geita Gold wako nyumbani katika uwanja wa CCM Kirumba wakiwakaribisha Young Africans. Sasa michezo hii yote miwili imemalizika na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wa Tanzania Prisons dhidi ya Namungo Football Club, mchezo huu umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Goli la kwanza la Namungo Football Club, wao ambao walitangulia, liliweza kufungwa na Shiza Ramadhani Kichuya dakika 21 ya kipindi cha kwanza. Namungo Football Club waliweza kupata goli hilo, na goli la Tanzania Prisons lilitoka kwa Samson Mwaituka. Hili ni goli la kujifunga kwa hawa Namungo Football Club. Kwa hiyo mchezo ukawa umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Na mchezo wa pili huu wa Geita Gold dhidi ya Young Africans ambao ulikuwa unachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Young Africans wameweza kupata bao pekee kutoka kwa Bernard Morrison dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza kwa mkwaju wa penalty ambao Young Africans waliweza kuupata siku hii ya leo, na ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa 8 kwa Young Africans toka wameanza kucheza na mpaka sasa hivi bado Young Africans hawajapoteza mchezo wote. Sasa kama ilivyo kawaida, michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara inapokuwa imechezeka na matokeo yake kutoka kama hivyo, basi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara huwa unafuata kama ilivyo kawaida. Timu 16 ambazo zinashiriki michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023, nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 20. Nafasi ya pili inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 15. Nafasi ya tatu inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 15. Nafasi ya nne inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 14. Nafasi ya tano inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 14. Nafasi ya sita inashikwa na Singida Big Star, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 14. Nafasi ya saba inashikwa na Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 8 inashikwa na KMC Football Club, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 9 inashikwa na Geita Gold Football Club, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 11 inashikwa na Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 10. Nafasi ya 11 ni Mbeya City Football Club, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 9. Nafasi ya 12 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 8. Nafasi ya 13 ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 8. Nafasi ya 14 ni Ihefu Sports Club, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 5. Nafasi ya 15 ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 5. Nafasi ya 16 ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 5. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo ya tarehe 29 mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022, baada ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo kuwa imechezeka. Young Africans sasa ni mchezo wa 8, hawajapoteza mchezo wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023, na wakiwa ndio wanaongoza ligi mpaka hivi sasa wakiwa na alama 20, ambapo mpinzani wake Simba Sports Club akiwa na michezo 7 aliweza kupoteza mchezo wake dhidi ya Azam Football Club. Yeye ameshika nafasi ya 4 akiwa na alama 14. Young Africans wapo katika nafasi nzuri ya kutetea kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo waliweza kulitwaa msimu wa 2020 na 1 2022. Wapo katika kuendeleza ubabe wao wa kuweza kutetea taji hilo. Ni wazi kwamba wamejipanga zaidi kuelekea katika kutetea taji hilo. Pia Young Africans wanatarajia kwenda katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo hata ukija ukiangalia katika kikosi cha Young Africans ambacho kilikuwepo siku hii ya leo, ni kikosi ambacho kilikuwa kinaweza Kukupa matokeo ambayo sio mazuri sana ya namna hii ambayo wameyapata siku hii ya leo, kwa sababu kikosi chao kocha mkuu Nasreddine Nabi ameweza kukibadilisha kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao ni tegemezi kwa Young Africans walikuwa wako katika benchi, wao wamepumzishwa kwa ajili ya kuweka miili yao sawa ili kuelekea katika michuano ya shirikisho ambayo wanatarajia kwenda kucheza mwezi ujao. Vile vile tunaweza tukazungumzia swala la penalty ambalo limetokea katika mchezo wa Geita Gold dhidi ya Young Africans siku hii ya leo. Ni penalty ya utata kidogo ambayo imezua mjadala mkubwa mpaka hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa kwamba ikisemekana kwamba mwamuzi hakuwa makini katika kuamua penalty ile, kwa sababu mpira kweli mchezaji ameushika, lakini aliushika akiwa nje ya boksi la penalty, lakini alishindwa kusaidiana na kibendera wake ambaye ni mwamuzi wa pembeni, alishindwa kung'amua kwamba mchezo ule kwamba mpira ule umeweza kushikiwa nje ya mstari wa boksi la penalty. Lakini hili tatizo linaweza likawa linazungumzika kwa namna moja au nyingine, na watu wakamlaumu mwamuzi wakati, kwa sababu yeye ameshindwa kutafsiri ule mchezo au ameshindwa kutafsiri ile penalty vizuri. Kubwa zaidi ambalo lilikuwa linaonekana katika mchezo ule, pindi mpira ambapo umepigwa, mwamuzi wakati alikuwa yupo katika rotate ya kugeuka ili aweze kuangalia mpira ule umeelekea engo gani, mpaka anakuja kugeuka tayari mchezaji wa Geita Gold alikuwa ameshaingia kwenye box moja kwa moja, akawa amenyosha kwamba ule ni mkwaju wa penalty. Lakini nafasi nzuri alikuwa nayo mwamuzi wa pembeni, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kuangalia vizuri kwamba mpira ule umepigwa ukiwa nje na mchezaji ule aliweza kuushika akiwa nje, na pindi anageuka kushusha mguu wake ndio mpira ule ukawa umeonekana kwamba umeshikiwa ndani ya box. Lakini katika picha hata za marejeo ambazo unaweza ukawa unazitazama, hata katika highlight za magoli ambayo wanaweza kawa wameyafanya Azam TV, unaweza ukaangalia na utajua tu kabisa kwamba mpira huu pindi unapigwa na pindi mchezaji anaushika alikuwa yuko nje ya box, lakini mwamuzi amekuja kutafsiri kwamba ule ni mkwaju wa penalty kutokana na engo ambayo alikuwepo. Lawama zote binafsi kama mimi anaweza nikampelekea mwamuzi wa pembeni, mwamuzi wa kati, sehemu ambayo alikuwepo alishindwa kungamua vizuri mpaka anakuja kugeuka, mpira ule tayari ulikuwa umeshakuwa ndani ya box na mchezaji pia alikuwa ndani ya box. Lakini kwa faida ya picha za marejeo unaweza ukaangalia kabisa kwamba mpira huu ulipigwa ukiwa nje ya box, ulishikwa ukiwa nje ya box, kumradhi. Kwa hiyo mchezo lakini umemalizika kwa Young Africans kupewa penalty hiyo na kuweza kufunga kupitia mchezaji wao Bernard Morrison, na wakaweza kupata ushindi pekee wa goli hilo ambalo wamelipata siku hii ya leo katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Maoni yako ni yapi wewe ambaye uliweza kutazama mchezo huo na ukaweza kuiangalia penalty hiyo ambayo waliweza kuipata Young Africans siku hii ya leo? Acha maoni yako hapo chini. Pia nikukumbushe tu, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.